Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, katika story nyingine kubwa kutoka Nigeria inamuhusu Tekno Miles ambaye ametangaza rasmi kwamba ameanza kampeni ya kujaribu kuacha kutumia bangi, marijuana, cannabis, chochote ambacho unataka kukiita. Nakumbuka one time msanii kutoka Nigeria, Kizz Daniel alisema kwamba yeye ataacha sigara na akaonyesha video anazivunja vunja sigara, si ndio?
Ya, ilikuwa ni siku ya birthday yake akiwa studio, alikaa mwenyewe akiwa na akili zake timamu, akadecide kusema kwamba kwa future ya familia yake, kwa sababu ana watoto wawili, itakuwa ni vibaya zaidi akiendelea kutumia sigara, lakini alionekana akizivunja na kuacha.
Lakini baadaye
Lakini baada ya tukio lililomtokea Tanzania, kukutana na mbilinge mbilinge za polisi, alionekana pia akiwa ameshika sigara, na ni tukio ambalo lilisababisha watu wengi kumwataka kusema hayuko sawa na haendi na yale maneno ambayo amekuwa akiyazungumza yeye mwenyewe.
this
Kama alitaka kufanya vile basi asingetuambia, angefanya alafu isionekane. Lakini amekuja kwenye mitandao, means anawaaminisha mashabiki kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, lakini amekuja kuendelea.
ye mwenyewe ameshindwa kufanya, right?
Umeelewa? Yeah.
Yes, Augustine Miles Kelechi, huyu ni Tekno Miles.
Techno.
So kupitia IG, lakini pia vyombo vya habari kutoka Nigeria vinaripoti kuhusiana na video yake ambayo alipost, akawa anaongea na mashabiki zake na kuwaambia kwamba amejitahidi kuacha kutumia bangi, na ndani ya yale masaa 24 ya kujaribu kuto kutumia bangi alipata wakati mgumu kupata usingizi usiku.
Yeah.
Lakini aliweza kulala na akaamka akasema, so kama nimeweza kufanya ndani ya haya masaa 24, let me try another 24 hours.
Ngoja angalia masaa 24 mengine. Kwa kuna leo tena nyingine hapa tuisubiri kama ita
Yes, kuna leo tena nyingine mpaka usiku kama ataweza kumudu kupata usingizi bila kutumia bangi, na ataweza kufanya hivi kwa siku 30.
Yeah.
Na baada ya hii kampeni ya siku 30 ya kuacha kutumia bangi, Tekno Miles amesema atarudi tena Instagram kutufahamisha, je, ameweza kufanya, ameweza kuacha kutumia na maamuzi yake yakoje, ataendelea kutumia polepole au mdogo mdogo.
Sasa hiyo ndio imeleta sintofahamu kwa mashabiki hiyo kwamba
Yeah, no, kwa sababu akishaji challenge kufanya hivyo kwa siku 30, ina maana utakuwa uko huru, umeona bana, kwamba haitakuwa sio lazima wewe uvute kila siku. So atavuta muda anaotaka yeye.
Maamuzi yanaanza na wewe. Umeamua kuacha, maana yake ni kwamba umeacha kabisa. Ni kama mtu kwenda soba anakwambia kule nimekaa siku 20 sijapata hicho kitu, lakini nikifika mtaani ndo naanza nacho. Umebadilika.
Kuna kuacha na kupunguza. Sasa yeye anataka kuacha kutumia kwa siku 30, alafu akishakuwa na ule uwezo na kujiamini kwamba kumbe mimi naweza kuacha, so hichi kitu hakiniendeshi, mimi ndo nakiendesha. Sasa nikiamua kuvuta nitavuta, nisipoamua pia kuvuta sitavuta, lakini haitakuwa nini, haitakuwa lazima nivute ili nipate usingizi.
Yeah. Sasa tuendelee kumpa
So ni experiment ambayo anajifanyia yeye mwenyewe, ndio maana ameamua kushare na sisi kwamba baada ameandika after 30 days I will decide if I want to keep smoking or if I don't want to smoke anymore.
yeye mwenyewe ya sure.
Ushanielewa? So baada ya hizo siku 30 za kujaribu kuacha kabisa ndo atafanya maamuzi hayo. So hii ni countdown ya siku 30 ya Tekno Miles na bangi.
Ngoja tuone itakavyokuwa. Tunaendelea kuhesabu. Ishaondoka siku moja, hii ni ya pili.
Okay.